Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Fatiha li sahib hadha Abi Shujaa, kitabu Ghayat wa Taqrib li Sheikh Abi Shujaa Ahmad bin Hussein wa sharihuhu الشيخ أبي عبد الله شمس الدين محمد بن قاسم بن محمد الغزي إلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد نعم kidogo وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. Kitabu tunataka kusoma ni Ghayatu at-Taqrib au Ghayatu al-Ikhtisar, umaarufu wake Matni Abi Shujaa. Kitabu hichi cha Al-Qadhi huyu Shihabu al-Milla wad-Din Abu Tayyib Abu Shujaa Ahmad ibn al-Husayn, wa baadhum yaqulu al-Husayn ibn Ahmad al-Asfahani al-Abadani al-Shafi'i. Amezaliwa mwaka 433 bwana huyu wa Hijri, wanachuoni wa zamani wa madhehebu ya Imam Shafi, mwaka 433 sawa na 1041 hii ya miladia. Sasa hivi ni 2023. Hey. Kuruni zimepita. Mwanachuoni zamani huyu amezaliwa Basra. Haya, waqala Yaqut al-Hamawi fi Mu'jam al-Buldan wa sa'altuhu an maulidihi, anasema huyu Yaqut al-Hamawi rahimahullah katika kitabu chake kinaitwa Mu'jam al-Buldan, anasema sa'altu an maulidihi, yeye mwenyewe huyu bwana kamuuliza Abi Shujaa, umezaliwa lini? Faqala, akasema sanata 34 wa 400, yake mwaka 434, na hapa tumesema miaka 433. Tumesema kamuuliza moja ikamjibu hivyo. Ala kulli hal khilaf, lakini huyu kaitia hapo hiyo. Anasema qala wa walidi mauliduhu Abadan, na babangu kuzaliwa kwake kazaliwa pale panaitwa Abadan. Wajaddi al-a'la Asbahan, na babu yangu wa juu kazaliwa pahala panaitwa Asbahan, na yeye ndio akaitwa Asbahan, yeye kaitwa al-Asfahani pahala pengine. Qala anhu Sheikh Ibrahim bin Muhammad bin Muhammad al-Bajuri rahimahullah, mwenye hasha hii, anasema huyu bwana kazaliwa mwaka wa miladi 1198, amekufa 1277. Ameishi Hijri. Hii khilafu kubwa hii. Au hapa pamepungua kitu hapa? Haijapungua kitu hapa kwenye 433. Ikiwa ukiongeza moja hapa itakuwa basi kazaliwa karne hii katika 1437 1444. Unafahamu? Sasa hapa Hii Bajuri nasema 1198 mpaka 1277, labda yeye Bajuri ndio tarehe zake. Anasema fi muqaddimati hashad ala sharh min Qasim al-Ghazi liman limatna Abi Shujaa. Hii ni tarehe yake huyu Sheikh Ibrahim Bajuri, sio ya huyo. Sawa eh? Kazaliwa 1198 Hijri, nini Hijri, kafa 1277. Huyu Sheikh Ibrahim Bajuri, Sheikh Ibrahim Al-Bajuri huyu. Kwa mwaka wa miladi 1784 amekufa 1860 huyu Sheikh Ibrahim Bajuri. Anasema fi muqaddimati hashiyati ala sharh Ibn Qasim, katika mkadima wake huko ametaja katika sharh ya Ibn Qasim Al-Ghazi limatn Abi Shujaa, anasema wa huwa imamun nasikun abidun salih. Huyu Abi Shujaa amemsifu, anasema ni imamu nasikun, mwenye kushika, ni imamu kwanza, kisha nasikun, mwenye kushikamana na ibada, abidun pia bwana mwenye kufanya ibada, salihun mwema, washtahara fil afaqi bil ilmi wad diyana, ametangaa pembezoni mwa ulimwengu, katika ulimwengu kwa ilmu na dini. Ametawalia wizara mwaka 447 mpaka miladia, sawa na 1055 miladi. Fanashara al-adla wad-din, akaeneza uadilifu na dini. Rawanhu as-Salafiyu, as-Salafi huyu kapokea kwake, waqala, akasema huwa min auladi dahri, na auladi dahri yani watoto labda wa zama hizo. Kana la yakhruju min baiti hata yusalli, huyu Imamu Abu Shujaa hatoki nyumbani kwake mpaka aswali. Wa yaqra'u min alqur'ani, na asome Qur'ani ma amkanahu, kile ambacho kimemkinika kwake kukisoma. Wala ta'khudhuhu fil haqqi lawmatu la'im, wala hemchukue yeye katika jambo la haki lawama la mwenye kulaumu, hajali lawama la mwenye kulaumu, ni haki ataitetea haki. Kwanza uradi wake ndio hatoki kwake mpaka aswali. Sasa tufanye mimi na wewe tusitoke nyumbani mpaka tuswali raka mbili kwa uchache. Atoke nyumbani mpaka asome Qur'ani. Muona hiyo? Wakana lahu ashratu anfar, alikuwa na watu 10. Yufarriquna ala nasi zakawat, wanagawa kutoa kwa watu zaka. Mfahamu? Yasrifu ala yadi alwahid minhum 120,000 dinar. Kwa mtu mmoja katika watu 10 anampa dinari. Dinari ni pesa ya dhahabu, ni pesa kubwa sana. Anampa dinari 120,000, 120,000 dinari. Dinari 120,000 anampa mtu mmoja katika wale 10, na wale 10 wengine basi mshiko ndo huo mmoja. Fa amma in'amuhu salihina wal akhyar, ikaenea kule kuneemesha kwake, kuwaneemesha watu waliokuwa wema, akiwaandama watu waliokuwa wema akiwapa, wal akhyari, na watu waliokuwa watukufu wa bora. Thumma zahida fi dunya, kisha akawa mwenye kuipa nyongo dunia, kuipuza dunia. Darasa alqadhi Abu Shujaa bil Basra azyada min 40 sanatan fi madhhabi al-Imam Shafi'i radhiallahu anhu. Ametoa darsa kudarisisha huyu Abi Shujaa, qadhi huyu Abi Shujaa katika mji wa Basra, katika miji ya Iraq zaidi ya miaka 40. Kazi yake ni kusomesha tu, zaidi ya miaka 40 kazi yake kusomesha, radhiallahu anhu. Thumma qama bil Madina, kisha akaja akakaa katika ukazi kafanya katika mji wa Madina al-Munawwara, Madina Munawwara. Yaknasul masjid sharif, kazi yake ilikuwa kufagia msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanachuoni huyo. Wayafrushu al-husura, na akitandika majamvi, al-husur ya husura, majamvi akitandika. Wayushilu masabiha, akiwasha na taa zile za tambi, hamna umeme ilikuwa wakati huo, kiwasha zile taa za tambi. Ila an mata ahadu khadamati al-hujrati sharifa, mpaka alipokuja kufa mmoja katika wale watumishi wanaotumikia lile chumba kile cha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozikiwa pale. Fa akhadha wadhifatahu ila an mata radiyallahu anhu, akachukua yeye kazi ile kuishughulikia ile hujratu sharifa pale alipozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake wawili wale, Sayyidina Bakar, Sayyidina Umar radiyallahu anhuma, ikawa yeye anashughulikia kuisafisha ile. Ila an mata radiyallahu anhu, mpaka alipokufa mwaka 593 Hijiria, na yeye kazaliwa 433.
Kaishi miaka mingi, kazaliwa 433 tumesema Hijiria 433, kule kuna 67 sawa, na hapa kuna 90 na ngapi? Kuna 93 kule kuna, kwa hivyo kaishi miaka 159, kaishi miaka 159 sawa. Kule kuna 67, 170, hapa kuna 93, hapa 93 zimeongezeka, kule 433 na hapa kuna 593. Kule kuna tatu, ndio kuna tatu, 33, 33 na kuna 67. Nataka kujibabasha. Kule kuna 67 sawa, 67 na hizi 93, 6 na 9 15, 7 na 3 ndio 160. Ameishi na umri wa miaka 120 kwa hesabu ya Hijiria. Tayib, wadufina bi masjidi alladhi banahu inda babi Jibril alayhi salam, amejengwa amezikwa katika msikiti wake. Wadufina bi masjidihi, amezikwa katika msikiti wake alladhi ambao banahu ameujenga, inda babi Jibril, katika mlango wa Jibril alayhi salam, ay alladhi kana yanzilu minhu Jibril ala nabii sallallahu alayhi wasallam, bala ambapo akishuka Jibril kumshikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Jibril alayhi salam. Warasu bilqurbi min alhujrati sharifa, kichwa chake kiko karibu na ile hujratu sharifa, min aljihati sharqiyya, kutoka upande wa mashariki unapochomoza jua. Wa hiya jihatu albaqi alqarib, ni upande wa Baqi, karibu na Baqi. Sijui ni kaburi lipo hawajaliponda ponda kufanya barabara hawa, Allahu alam. Kaburi lake ndio, na kuna msikiti na msikiti haupo naoishi Baqi pale, kuna msikiti pale, msikiti wa Madina ndio ule tu peke yake. Au kuna mtu kaenda akaona kuna msikiti pale mdogo, kajenga mwenyewe msikiti wake, banahu, kajenga mwenyewe msikiti. Akasema wadufina bi masjidihi alladhi banahu, kazikwa kwenye msikiti wake ambao kaujenga yeye mwenyewe huyu Abu Shujaa, inda babi Jibril alayhi salam, ay alladhi kana yanzilu minhu Jibril ala nabii sallam, wa rasu bil qurbi min al-hujra sharifa, na kichwa chake karibu na ile hujratu sharifa. Msikiti uko juu kaburi huo. Hujratu sharifa iko wapi? Na ndani kule kuna msikiti upande wa wanawake kule. Haya, min aljihati sharqiyya wa hiya jihatu al-baqi al-qarib. وقد عاش القاضي أبو شجاع رضي الله عنه 160 sana, unaona miaka 160. Walam yakhtalla lahu udhun min a'dha'i, akijaharibika kiungo chake chochote katika viungo vyake, sijui hichi kimechoka, sijui hapa, sijui anachechemea chechemea hivi, sijui hapa, sijui kitu gani, hakuna kiungo chake kilichoharibika. Tusikilize sasa sababu gani? Faqila lahu fi dhalika, pakasemwa kuambiwa hivyo. Faqala, akasema ma asaitu Allah bi'udhin minha, sikumwasi Mwenyezi Mungu mimi kwa kiungo chochote katika viungo vyangu. Falamma hafidhtuha fi sighari, ilipokuwa mimi nimevihifadhi viungo vyangu katika utoto wangu, an maasi llahi, na kumasi Mwenyezi Mungu, yani nimevihifadhi visimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hafidhaha Allahu fil kibari, Mwenyezi Mungu akavihifadhi mimi nilipokuwa mkubwa. Afija choka viungo leo, mara goti imeshika, mara kiuno, mara sijui masikio asikii uzuri, macho sijui hayaoni uzuri, viungo vyote vyake vimesalimika. Ulimi sijui mara haeleweki anasema nini. Mpaka dakika ya mwisho 160 kaishi, viungo vyake havijaharibika. Mwenyezi Mungu nasi tuhifadhi na viungo vyetu. Wala yurafu lahu taalifu ghairu kitabi ghayat ikhtisar, haijulikani kwake tungo kitabu isipokuwa hichi kitabu Ghayatul Ikhtisar. Wa huwa min abda'i ma sunnifa fi mukhtasar fiqh, ni katika vitabu vizuri vilivyotungwa katika mukhtasar wa fiqh. Wa ajma ma ulifa fihi ala miqdari hajmihi, na ilikusanya kwa yale ambayo yaliyotungwa katika kitabu miqdari ambayo ya hajmi kiwango cha kile kitabu chenye kilivyo. Kisha imetajwa hapa wale watu waliotia sherehe wengi kwa kweli, sahifa zote hizi katika kitabu. Mimi sijui kama kuna kitabu kina sherehe nyingi kuliko hichi na kina hashia nyingi kuliko hichi.
Ona karatasi hizi zote hizi zimetajwa majina ya vitabu vilivyotoa sherehe ya kitabu juu ya kitabu hichi na hashia zake na watunzi. Mtu mmoja pengine kati ya sherehe kama mara mbili, mtu mmoja tu kati ya sherehe, maana kaona sherehe hii ndio tia haijaenda vizuri, katunga sherehe nyingine huyu bwana. Kwa hivyo katika vitabu vya sherehe nyingi katika madhehebu ya Imam Shafi, kimoja ni kitabu hichi cha Ghayat Ikhtisar, pia nakifuatiwa na Al-Muqaddima Al-Hadramia. Haya, huyo ndio kwa uchache nani huyu Abi Shujaa. Kisha aliotia sherehe hii ni huwa Shamsuddin Muhammad bin Qasim bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazi Al-Qahiri Al-Shafi'i, mtu wa Qahira, mtu wa Misri. Wote hao ni Shafi. Abu Abdillahi almaarufu bi Ibn Qasim Al-Ghazi wa Ibn Gharabini. Huyu amezaliwa katika mwezi wa Rajab pahala panaitwa Gaza. Gaza ndo Gaza eh? Sanata 59 wa 800, mwaka 100 na mwaka 859, kazaliwa mwaka 859 wa Hijiria. Wabiha nasha, hapo Gaza ndo alipoinukia huyu bwana. Amehifadhi Qur'an tukufu na Shatibia fi qiraati. Shatibia kitabu cha kufundisha qiraa katika viraa vile saba, imetungwa kwa mashairi, kaihifadhi huyu bwana. Wa Minhaji Talibina kaihifadhi. Alafu anafanya huyu ndo katika ambao waliotia sherehe zile minhaji, waliotia hashia. Si huyu. Hawa ni wa huko ambao hawana sifa kubwa. Amefahamu, kahifadhi Qurani, kahifadhi Shatibia, kahifadhi Minhaji Talibina, kitabu cha Imam Nawawi kilichotoa masherehe na mahashia, kakihifadhi Linawi. Wa alfia alhadith, una alfia ya hadith, alfia hadithi, alfia ya nafikiri mustalah hadith, kaihifadhi. Wa alfiyatu nahwi, alfia huyu ya Ibn Malik ya nahwu, kaihifadhi. Vijana nasema amekunywa zote zikanywa, umefahamu eh? Wa mudhami jamil jawami, jamul jawami hadithi kitabu kahifadhi fi hii ya usuli, jambo jawami fi usuli kahifadhi sehemu nyingi, wa ghairi dhalika, na vingine katika vitabu. Naam. Tayeb, halafu mtajo na mashaikh zao tumefupisha, tutaje tu mukhtasari wa tarjama zao tupate baraka zao tu basi. Hapa anasema bismillahir rahmanir rahim, kama kaida watunzi wanaanza na kitabu kusema bismillahir rahmanir rahim, kutokana na hadithi ya Mtume sallam, kullu amrin dhi balin la yubda'u bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtar, wa fi riwayatin aqta, wa fi ukhra ajdham, yani manqusul baraka. Kila jambo lililokuwa katika hali la kutuliwa muhimu, jambo lile watu wanalifanyia umuhimu, kisha lisianziwe na kusema bismillahir rahmanir rahim, basi jambo lile linakuwa limepungukiwa na baraka. Ndio maana yake abtari ni mtu kakatikiwa, hana mtoto wa kike alafu mtoto wa kiume, kisha akafa akajaacha watoto, kama nani Makuresh mshirikina kumwambia Mtume abtar sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu aliona mtoto wake wa kiume yule Ibrahim kisha kufa, anasema basi huyu abtar. Lakini Mungu hakutaka awe abtar, ndio akashusha sura nzima, Suratul Kauthar. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ina maana Mtume mafhumu sio abtar, huyo mwenye kukubughudhi wewe yeye ndo abtar. Abtar ni mtu ambaye kakatikiwa yeye, na wewe abtar kweli. Asim bin Wail au Wail bin Asim, Asim bin Wail, wala atambuliki. Hata mimi nataka kumtaja pia namsahau. Atambuliki kabisa, kapotea. Lakini Mtume salam yupo, watoto wake wanatajwa, wajukuu zake wanatajwa, na ni wapo mpaka kitasimama kiyama. Ile iliyosema yeye kwamba abtar kumwita Mtume abtar amekuwa yeye, hiyo ndio maana abtar. Alafu na ajdham, ajdham maana yake mtu mwenye ukoma. Alafu ikatajwa aqta, aqta mnyama mwenye mkia kibutu.
Kwa hivyo zote makusudio, maana jambo lile manqusul baraka, limepungukiwa na baraka. Ikiwa jambo lenye hali ya kufanywa hima kisha lisanziwe na bismillahir rahmanir rahim. Basi na kuhusu alhamdulillah ndio hivyo imekuja riwaya hivyo. Kullu amri dhibali la yubda'u bilhamdi wa huwa abtar, fi riwaya aqta wa fi ukhra ajdham. Ajdham. Kwa hivyo zote hizi ndio maana utakuta mwanzo inaanza bismillah kisha inafuatiwa na alhamdulillah. Qala Sheikh al-Imam wal alim al-allama, amesema mwanachuoni Sheikh al-Imam, mwanachuoni al-allama, maana mtu mwenye elimu nyingi, Shamsuddin Abu Abdullah. Kila mtu mwenye jina la Muhammad huitwa Shamsuddin, na kila mwenye jina la Ahmad anaitwa Shihabuddin. Unafahamu mwenye jina la Ahmad kama al-Habib Ahmad anaitwa Shihabuddin, Sheikh Ibn Hajar hawa wote wanaitwa Shihabuddin, Imam Ramli babake Shamsuddin Muhammad. Unafahamu? Kwa hivyo mwenye jina Muhammad anaitwa Shamsuddin. Kama mtu ana jina Muhammad kumuita Shamsuddin, hujakosea. Ikiwa kapenda mwenyewe haya, akiona mimi sitakuita basi kama hataki. Lakini anasema mbona unaitwa Shamsuddin? Anambia yako Muhammad. Lakabu yako inaitwa Shamsuddin. Basi akiona atalifurahia basi mimi nataka niitwe. Na mwenye jina la Ahmad Shihabuddin. Shihabuddin. Haya. Wewe nani? Wewe Samiri. Haya. Abu Abdullah Muhammad, Abu Abdullah kunia yake. Abu Abdullah. Laqabu ndio hiyo Shamsuddin laqab. Kunia Abu Abdullah. Jina lake Muhammad bin Qasim Ash-Shafi'i. Tahammadallahu bi rahmatihi. Mwenyezi Mungu amfunike kwa rehema zake. Wa ridwani, radhi zake. Amin. Maana yake Mwenyezi Mungu tujibu dua. Alhamdulillah, kila sifa njema zimemstahikia Mwenyezi Mungu. Kila sifa inajulikana hii nzuri, basi imemstahikia Mwenyezi Mungu. Au shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu. Tabarukan, hali kutabaruku bi fathati kitab, na hii fatha kitab, ufunguzi wa kitabu manake. Lianha ibtida'u kullu amrin dhibani wa khatimatun kullu du'ain mujab, kwa kuwa hiyo ndio kuanza kwa kila jambo lilokuwa lenye hali ya kufanywa hima, wa khatimatu, na mwisho wake, kulli du'ain mujab, humalizwa na dua iliyokuwa yenye kujibiwa. Kwa hiyo alhamdulillah, kuanzia mwanzo na kumalizwa mwisho, mwisho ndio patikana dua ikajibiwa. Mtume katuhimiza mtu akitaka kuomba dua aanze na alhamdulillah na malizie na alhamdulillah, na pia hapo hapo atie na salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na kimalizia pia malizia na salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Lianna ibtida'u kulli amrin dhibani wa khatimatu kulli du'ai mujabi. Lianna ibtida'u kulli amrin dhibani wa khatimatu kulli du'ai mujabi, kwa kuwa kuanza kwa kila jambo lilokuwa lenye hali ya kufanywa hima, wa khatimatu, na mwisho wake, kullu du'ain mujabi, kila dua yenye kujibiwa. Wa akhiru da'wahu da'wa almu'minina fi janna, na hii alhamdulillah, wa akhiru da'wa almu'minina fi jannati dari thawab, na ndio mwisho wa dua ya waumini watakayoomba katika pepo, katika nyumba ya thawabu. Watasema akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Ahmaduhu, namhimidie Mwenyezi Mungu, an wafaqa, kwa kuwafikia, man arada, kumwafikia yule ambaye ametaka, min ibadi, katika waja wake, litafakuhi, kujifundisha, fi dini, katika dini. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemwafikia yule amtakaye katika waja wake, litafakuhi, kujifundisha, fi dini, katika dini. Tupo pamoja na hapo ninaposoma jamani? Nasoma hii sherehe. Haya. Ala wifqi muradi, juu ya kuafikiana na muradi wake, makusudi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa usalli wa usallimu, na namtakia rehema na namtakia amani, ala afdali khalqi, juu ya mbora mno wa viumbe vyake, Muhammadi, Mtume Muhammad, sayyidil mursalin, bwana wa mitume mursalin, alqaili, mwenyewe mtume mwenye kusema hivi sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bi khaira, yule amtakaye Mwenyezi Mungu mtu huyo khairi, yufaqihuhu fi din, humfahamisha katika dini. Hadithi ipo na Bukhari na Muslim. Wa ala alihi, hizo rehema na amani ziwashukie jamaa zake, wasahabi na sahaba zake, muddata dhikri dhakirina, muda wenye kutaja, wasahwi alghafilin, na wenye kusahau, wenye kughafilika. Naam, basi muddata dhikri dhakirin, muda wa dhikri ya wale wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu, rehema na amani mshukie Mtume sallam, Wa sahwi alghafilin, na muda wa kusahau wenye kughafilika. Pia rehema na amani zimshukie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni sampuli ya kumsalia Mtume sallam, watu hutaja namna hivyo. Imetajwa kwa namna mbalimbali, kila mmoja anavyosema. Wewe ukitaka kuona namna gani unazoona kumsalia Mtume, ingia kwenye salatu mudharia wewe. Salatu mudharia yule bwana, Allahu akbar. Utasema hajabakisha kitu. Mwenyezi Mungu ndo anajua. Al-Busiri katika salatu mudharia kataja idadi ya kila kitu. Utaona kuja kwa mbingu, kuja kwa ardhi, sijui baina kitu gani, sijui idadi ya samaki, idadi ya watu, idadi ya majini, manyoya, sijui idadi ya michanga, idadi ya sijui nyota, sijui kitu gani, idadi ada kataja mle. Wewe mwenyewe tazama tu kilobeti, kisha tutasema huyu bwana kabakisha kitu huyu. Kabakisha. Kuna vitu viko katika elimu ya Mwenyezi Mungu. Na pia kataja wama ahata bihi muhit, anasema nini? Ziko nyingi, ukizitaka zile mara zinaruka. Wama ahata bihi muhit jarat bihi qalamu al-ma'muru wal qadaru, kila kitu utaona kachanganya. Ale Mabusiri ni kurudi mtu taratibu akaipeleleza ile swala. Ni swala kubwa kweli kweli ile. Mtu akijua maana yake basi atakuwa atajiona akaingia kwenye hali nyingine tu. Ni swala kubwa ambayo wanasema ukimsalia Mtume kianza tu ya Rabbi salli ala al-mukhtari min mudhari wal anbiya wa jami rusuli, malaika 70 wanahudhuria. Yaweza kumsalia Mtume hiyo kwa ile salatu mudhari, malaika 70 wanahudhuria. Ukitaka sadiki, kama hutaki usisadiki. Haya, kwa hivyo namna kumsalia Mtume namna nyingi bana. Al-Habib Ali Habshi katika salatu jama anasema salata yaqiru nuruha fi udhuni fala ta'si, sala ambayo itathibiti kwenye moyo, kwenye masikio yangu, masikio haya hayatoasi. Fi aini fala tasi, wa fi lisani fala yasi, wa fi qalbi fala yasi. Ma viungo hivi havitoasi sala ile. Kila mmoja anajua namna kumsalia Mtume na malengo yake anavyoelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya. Wa ba'du, baada bismillah na alhamdulillah na salatu wassalam. Hadha kitabun fi ghayati al-ikhtisari wat tahdhib. Kitabu hichi ni katika ghayat al-ikhtisari, katika upeo wa kufupisha. Ghayat al-ikhtisari, upeo wa kufupisha, wa tahdhib. Tahdhib maana yake kutengeza, kufanya kitu kwa uzuri. Mfahamu? Wada'tuhu, nimekiweka ala alkitabi, juu ya kitabu almusama, kinachoitwa bitaqrib. Huyu mwenye sherehe huyu Ibn Qasim ndo anasema ambayo bitaqrib, almusama bitaqrib. Hichi kitabu hichi kina majina mengi aliposema, inaitwa ghayatul ikhtisari, ghayatu taqribi. Sasa na yeye huyu bwana huyu mwenye hii sherehe hii kasema sherehu alfadhi taqribi au alqawl almukhtari fi sharhi ghayati alikhtisari. Unaona kitabu chake Fathul Qaribi almujib fi sharhi alfadhi taqribi au alqawl almukhtar fi sharhi ghayati alikhtisari. Yote katika majina ya kitabu hicho cha Ghayatu Taqrib. Liantafia bihi almuhtaju, ili anufaike kwa kitabu hicho mwenye kuhitaji, minal mubtadiina, katika wanaoanza, li furui shariati wa din, katika matawi ya sheria na dini. Hii fiqhi ndio matawi, fahamu matawi ya sheria wa dini na kujua dini. Waliyakuna, na kitabu hichi ipate kuwa wasilatan, ndio njia linajati, kwa kuokoka kwangu. Unaona wazoni wachangua, anafanya kitu khalisun liwajhillahi, kisha anafanya kwamba mimi nafanya khairi hii, ikiwa umekubali mwenyewe basi iwe ndio sababu ya kuokoka kwangu mimi. Anatazama mbele. Waliyakuna, ipate kuwa kitabu hicho wasilatan, ndio njia linajati, kuokoka kwangu, yauma dini, siku ya malipo, siku ya kiyama. Wa naf'an, na pia kitabu hichi ipate kuwa ni manufaa, kinufaishe liibadi, waja wake Mwenyezi Mungu, almuslimina, waliokuwa Waislamu. Innahu, hakika ya Mwenyezi Mungu, samiu duain, ni mwenye kusikia dua. Samiu duai ibadi, ni mwenye kusikia dua za waja wake. Wa karibu, na yuko karibu kumsikia mja wake. Mujibu, tena mwenye kujibu. Wa man qasadahu, na mwenye kumkusudia Mwenyezi Mungu, la yakhibu, hatoki patupu. La yakhibu, hatoki patupu. Khaba Marhaba. La yakhibu, hatoki patupu. Sawa eh? Wa idha sa'alaka ibadi anni, katwa aya Qur'ani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sana, wakikuuliza, pindi wakikuuliza waja wangu, anni, kukuuliza kuhusu mimi. Eh bwana, huyu Mwenyezi Mungu sisi vipi, namna gani tutampata vipi? Waambie wakitaka kuomba, wana haja na mimi, waambie fa inni qaribun, mimi niko karibu. Tena mujibu da'wata dai, mwenye kujibu ombi la ule mwenye kuomba. Idha daani, apinda kinomba. Waalam, jua annahu, hii aya ipo katika sura Al-Baqara aya 186. Waalam, jua annahu, hakika hali na shani, yujadu fi baadhi nusakhi hadha alkitab, hupatikana katika baadhi ya nuskha za kitabu hiki, fi ghairi khutbatihi, katika lukwa sio katika khutba yake. Tasmiyatu, kuitwa kwake kitabu hichi, taratan kinaitwa bitaqrib, wa taratan wakati mwingine kinaitwa nini? Ghayatil ikhtisari. Ghayatil ikhtisari, majina tofauti, lakini kitabu ndio hicho hicho. Falidhalika, kwa sababu hiyo, samaitu bismain, na mimi kipa majina mawili vile vile ili kisitatize watu, mfahamu. Wasani ya pili alqawl almukhtar, yeye kaita kama alivyosema hapo mwanzo, sheria alfadhi taqrib au alqawl almukhtar fi sharh ghayat alikhtisari. Ndio akasema wasani ya pili alqawl almukhtar fi sharh ghayat alikhtisari. Huyu Ibn Qasim anasema rahimahullah. Qala Sheikh al-Imam Abu Tayyib, amesema huyo rahmatullah alayh, wa yushtaharu aidan, pia kitabu hichi hujulikana kimetangaa vile vile bi Abi Shujaa. Kitabu hichi kinaitwa Abi Shujaa. Kwetu hapa kinaitwa Abu Shujaa sana, Abu Shujaa, Abu Shujaa. Shihabul Millati wad-Din, cha Shihabul Millati wad-Din, Ahmad bin al-Hussein bin Ahmad al-Asfahani, saqallahu tharahu, Mwenyezi Mungu anyeshezee kaburi yake, yani mchanga ule, tharau yani mchanga wa kaburi, Mwenyezi Mungu anyeshezee kaburi yake. Nini? Swabiba rahma, sio maji, kumiminwa kwa rahma, iteremke rahma katika kaburi lake bali. Naam, waridhwani, na radhi za Mwenyezi Mungu pia zishuke kwenye kaburi lake bwana. Amin. Waaskanahu, pia amfanyie ukazi ala faradisi jinani, amtie amweke katika mkazi wake katika firdausi za juu, katika pepo za peponi. Hii firdausi hii Mtume sana akasema mtu akiomba pepo aombe firdausi, kwa sababu firdausi ipo katikati ya pepo, downtown ipo. Umefahamu eh? Alafu iko juu. Unafahamu tu ala faradis firdaus. Ukimwomba Mwenyezi Mungu muombe Allahumma inna nas'aluka firdaus janna, na moyo wako umeuthibitisha dua zako wewe. Ukiomba pepo zote uombe firdaus. Firdaus ndio pepo ya juu hiyo. Hiyo ndio. Kwenye ndege kuna nini? Kwenye ndege kuna au isiboti, sijui kuna VIP, sijui kuna ile ya juu kabisa nini kwenye ndege ile VIP. Ala, hakuna jingine eh? VVIP. Basi na kama iko juu zaidi basi peponi ndo zaidi basi. Hizi duniani ni unyambi tu basi. Mambo yote yako peponi. Basi Mwenyezi Mungu kwa dhana zilizopita na sisi tutende na Firdausi janna. Sisi na wazee wetu na mashehe zetu waliotangulia humu na Waislamu wote kwa jumla. Sote tutaingia ndani ya Firdausi, kwani tusiingie? Firdausi pepo mapana yake ka ardhi samawati wal ardhi. Tena itakuwaje tusiingie? Anaweza kuingia sote. Sote na Firdausi, sote na Firdausi. Amin ya rabbal alamin. Tufikie hapo, tumesoma hii sherehe bwana. Kisha tutakuja kuanza na kitabu chetu cha matni, alafu tutaingia na sherehe inshallah taala. Nafikiri mmenifahamu wapi nilipopita eh? Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Msisahau kuandika tarehe kwamba leo tumeanza darasa kitabu hiki. Tazama baadaye tena kuchora. Haya.